Kamba mpaka afunge ndiye apate kwenda nacho. Mwingine mpaka ufunge mshipi kwa kiuno. Ukisema na biashara anaambia watu nini? Ule mshipi wenye unafunga, unajua mnyama wake? Na unajua umefunga kwa kiuno. Pia hizo mishipi zinafaa kuombewa wanaume. Nitapanga siku ya kuombea mishipi zenye mnafunga kwa viuno zitakasike. Huyo ni mnyama waliyeua na umechukua ile ngozi wakatengeneza, then umefunga. So maisha yako yakijifunga, unaanza kusema ulifungwa, then unafungwa. Na ndio unakuta wanaume wengi wanakuwa kama wanawake, hawezi function kama wanaume kwa sababu walifunga mishipi ikawafunga. Kuna mishipi zingine zimelaaniwa. Ukiangalia hata wachungaji wanacheza ngoma kwa kanisa. Hizi ngoma zenye mnaenda kuchukua ngozi, umejua hiyo ng'ombe ilikufaje? Mnaenda mnachukua mpaka ngozi ya makumbusho, ngozi ya makumbusho. Watu walikuwa na kumbusho, yani ngozi ya kimila, ndio mnakuja mnatengeneza ngoma ikuje kumsifu Mungu. Badala ya hiyo ngoma kusifu Mungu, spirit ya yule aliyekufa ndio mnaileta kanisani. Ona vile watu wanakufa. Ona vile watu wanakufa. Mkicheza hiyo ngoma mnaicheza mpaka imecheza, inacheza kwa matanga. Unasikia watu wakisema enda mlete ngoma kwa mtu fulani, ngoma yake ama ngoma yake inasikika vizuri. Na kweli wanaenda wanaleta. Nyinyi mnajua mnacheza nini? Angalia ile ngoma, angalia ngozi yenye ilijenga hiyo ngoma. Ni ngozi yenye Mungu alikubali nyama yake, ama ni ngozi yenye mlichukua tu kwa sababu watu wanafanya sherehe za makumbusho? Nyinyi wachungaji, angalieni vitu ambavyo vinamtukuza Bwana, viko halali kumtukuza Mungu katika madhabahu. Ngozi yenye mnachukua mkicheza madhabahuni, ngozi yenye mnachukua mkifunga kwa viuno zenu, mnanunua za Wamasai. Akikwambia unajua ilikuwa na laana gani? Zingine ni ng'ombe, zingine ni wanyama wa msituni, zingine ni nyama ya mtu. Huyo mtu waliiba ng'ombe yake, wakaenda wakachinja. Huyo mtu akalani, yeyote atakayekula nyama yake, yeyote atakayeitumia, Mungu analani mapepo yake isimfuate, isimwache. Kweli wewe umekuja ukatumia, hata kama hujui, ninakwambia utapata laana tu, kwa sababu mtu akija akate ndizi yako na kuja akuuzie.